Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema. Wale wanajibu ni huku mbele, kule nyuma situjibu sote. Mungu ni mwema na kila wakati, na anabaki kuwa mwema katika maisha yetu. Kama vile Reverend David amesema, ni ukweli kabisa. Leo tumekuja mahali hapa kwa shughuli ya graduation. I've never been here for the graduation ceremony. This is my first time, but I've been here kwa events za katikati ya wiki na pia vile vile conferences za August and other events ambazo zimekuwa nikikuja. But leo Mungu amefungua nafasi ili nije kushuhudia ama kusimamia graduation ya mahali hapa na vile vile kuzungumza nanyi pamoja neno la Mungu. Na basi asante sana kasisi na ofisi yako kwa mwaliko ambao umetupatia, tunamshukuru sana. Asanteni sana the CD committee led by the chairman and the team for the great work you have done today. I was telling Reverend ya kwamba vikundi ambavyo nimeona mahali hapa inaashiria haswa Star, Cadet, Battalion na kupanda juu. Nikamwambia kweli hao, nikamuuliza walimu hao wamesoma wapi, kwa sababu watoto wanafanya vizuri sana. Ingekuwa ile darasa ya siku hizi tunasema the EE, exceeding expectation. So congratulations for all the teachers for the great work you have done. Na natumai kwamba hiyo lunch ikipeanwa, sahani yenu iangaliwe vizuri. Si namna hiyo? Basi kwa sababu ya huduma mzuri, kama vile umesema kwamba tulipi mtu, lakini kwa sababu passion, I've truly seen the passion kwa mwalimu wa Star, passion kwa mwalimu wa cadet, passion kwa mwalimu wa battalion, wa wanaume, CYA, mzee na wale wa ushirika wake. Nimeona mambo mazuri, japo nangojea kile kiko hapa pia nionje nione kama kimekamilika vizuri. Hiyo pia ni kazi yetu ya kuangalia. Na kwa sababu instructor wa wanawake wameenda na opposite ya mwanamke ni nani? Basi mimi niko hapa kuhakikisha kwamba keki iko sawa na yale mambo mengine ambayo nafikiri imefunikwa pale yako sawa. Ameomba apology mama wetu, mama askofu, pia ni instructor wetu, kuna shughuli mahali amemshika, so she has requested apology kwa ofisi ya CD na tumemruhusu akaenda. Na kwa uzuri ni kwamba yale mengi amefanya. Ninawaomba wale graduates wote, please usiende nyumbani kwa sababu kuna kazi ambayo imesalia tutafanya pale mwisho, certificates na pia kuwafuzisha officially ili uweze kuenda katika nafasi nyingine ya masomo. So wale wote wamegraduate siku ya leo, na waomba wazazi wa watoto na wale watu wazima tusiweze kwenda nyumbani. Mimi ni mchungaji pale Mshomoroni AIC, Kongowea DCC, natumika pale nikiwa mchungaji kasisi maeneo ya Mshomoroni. Nimeoa, I've been blessed with a very very beautiful wife. Wow, tumpigie makofi kama mjui. Very beautiful wife, mchungaji Jessica, na tumebarikiwa pia vile vile na watoto watatu, kijana mmoja na wasichana wawili. Na asubuhi ya siku ya leo nilipokuwa nikikuja, wakaniambia niwasalimie. Salamu zao nimepokea. Asante. Yale mengine nitaongea ninapoendelea. Pongezi Eric na Hilda. I've been coming to this office na sijawahi kujua kwamba alikuwa ni kijana, kwa vile ameoa, because he has a lot of maturity. Akiongea naongea with a lot of maturity. So I thought kwamba ni mzee, kumbe alikuwa hajaoa. We That's great. I'm happy. Na pre-wedding nitakuwa hapo hapo, nitatuma kitu. Nitatuma kitu pre-wedding and kupitia kwa mchungaji. Sawa sawa. So asante kwa kazi nzuri. Wow. Tukubaliane na wewe. Ni saa 7 na dakika 12, 13 hapo. Let's do public participation. How many hours do we give the pastor to preach? Ukisema hivi ni 30, ukisema hivi ni 40, ukisema hivi ni 50, ukisema hivi ni 1 hour. Haya. How many hours do we give the pastor to preach? Ukisema hivi ni 1 hour. Tuanzie na hapa 1 hour, 50, 40. Haya, hakuna. Kwa hivyo ni mimi ndio niamue. Ehe. 30, 20. Oh, wao wako wengi. 50 wako wengi. 50 wako wengi. So I just want to speak for a few minutes, Ukiniruhusu, na naomba uvumilivu wako because niko na jambo mzuri sana on how we can attract the world to our side. Jinsi ambavyo tunaweza kuattract dunia ambayo iko pale nje ili ifike kwetu. How can we attract the world outside? And the world means the men out there. In my context, the world means the women out there. In my context, the world means here the young men and young women. That means the young people outside there. And the children who are in the streets, who needs us more. Wanatuhitaji pale nje. Now, ni jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya ili tuwalete kwetu? Na tunapowaleta kwetu, lazima kwanza tumejitambulisha sisi ni wakina nani. Praise the name of Jesus. We as Christians, I by Christian means the Lord is your savior. Bwana ni mwokozi wa maisha yako. Amen. Na akiwa mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo unaweza kuvutia mwingine ili ajiunge na wewe katika safari hii ya Ukristo. Where we have read in the book of Joshua, chapter number 20, the Lord instructed Joshua ya kwamba haya ndiyo mambo ambayo unaenda kufanya. As you move forward, these are my instruction to you, Joshua. The Lord told Joshua ya kwamba katika nchi ambayo mtaenda, please set apart the 6 cities. Hizi miji sita na zimetajwa katika maandiko ambayo tumesoma in Joshua chapter 20 verse 1 to 9. A very, very nice book to read. Ni kitabu nzuri sana, na nimekuwa nikizungumzia kitabu hii kwa muda mrefu sana kwa sehemu nyingi, because to us church tunahitaji kabisa kuwa kama hizi miji sita ambazo Joshua aliyazungumzia in the book of Joshua 20. Sitasoma tena. The cities were like Kadesh, Shechem, Hebron, Bezer, Ramoth Gilead, and Golan in that chapter.
Joshua aliambiwa tenga miji sita ambazo itasaidia watu. The purpose ni kwamba whoever kills someone unintentionally, bila kusudia, atakimbilia mahali pale, na akikimbilia kule ataingia mojawapo za hizo miji, na akiingia hapo hataweza kuuliwa akiwa katika mojawapo za hizo mji. So anyone who kills a person outside there, na sheria inasema kwamba anahitaji kuuliwa kwa sababu ameua kisheria, na akikimbia afike katika mji mojawapo, one of the city, huyo mtu asiuliwe, atakaa hapo mpaka nafasi akifike, na kuhani ambao alikuwa anaongoza nyakati hizo katika mahali ametoka akikufa, ndipo huyo muda aachiliwe na asifungwe, aachiliwe huru. Bwana Yesu apewe sifa. There are meanings ya maneno haya ambayo Mungu alikuwa anazungumzia at that time. The first city aliongea juu yake ni Kadesh in the same chapter. Kadesh, akiongea juu ya Kadesh in 20 verse 7. So they set apart Kadesh in Galilee, in the hill country of Naphtali. The first city among the six was Kadesh. Kadesh in Galilee is the mountain of Naphtali. Kadesh means here a holy place, the righteous, the purity and the holiness of Christ as our refuge. Bwana Yesu apewe sifa. Kadesh ilikuwa inamaanisha mahali patakatifu, ambayo inaashiria kwamba ukikimbilia mahali Yesu yupo as a purifier, unakuwa salama. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. The second city on the same chapter, Shechem, in the hill country of Ephraim. Shechem in the mountain of Ephraim. Shechem means the shoulder to lean on. Mahali ambapo ukisikia umechoka unaweza kuegemea. That is where Shechem as a city was designated by that time, symbolizing that the government of Christ Jesus, every time when one finds or when one enter in Christ, you find a place to rest on. Yaani unapofika mahali Kristo yupo, masumbufu yote yamekamilisha, unapata mahali pa kupumzikia. Bwana Yesu apewe sifa. That is why Shechem was designated. If you want to read Isaiah 9:6. The second city was Hebron. Hebron in the same chapter 20 verse 7. After Shechem, we have the Hebron in the hill city, in the hill country of Judah, or Kiriath Arba. Hebron means here fellowship, ushirika. This is a place where this person ambaye ameua pale nje, kwa sababu amesumbuka, anaweza kuuliwa kwa sababu ya kuua intentionally.
Kwa kutoshuhudia. Anaweza kuuliwa. Sasa amekosa watu wa kushiriki nao ili apate kuwa mahali pa ushirika. He could run to a city in Hebron where this person will find fellowship and the people to fellowship. This represent where believers, sisi sote kama waumini in Christ, we find a place to fellowship pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mwanaume pale nje anahitaji wanaume wenzake ambao atashiriki na wao. Tuko na ushirika wa wanaume. Mwanamke pale nje anahitaji mahali pa kukimbilia, amejaa na mambo mengi, anahitaji mahali ambapo akiingia atapata ushirika. Tuko na ushirika wa wanawake, ushirika wa cadet, ushirika wa star, ushirika wa vijana na kadhalika. Bezer, the fourth city in the east of Jordan. Bezer means a strong place to hide, the hiding place where we in God, we have a place to hide. Huyo mtu alikuwa akiua intentionally, alihitaji mahali ambapo anaenda kujificha, ili sheria ambayo inasema kule nje kwamba auliwe anaweza kusaidika nayo. And that means kwamba katika Ukristo tunapata mahali pa kujificha. Mwanaume ambaye ameteswa teswa pale nje anahitaji a place like Bezer, a place to hide, ili ajifiche aweze kusaidika na asaidiwe na maisha yake. Praise the name of Jesus. The fifth city is Ramoth Gilead from the tribe of Gad. This means exalted, the height, the higher, iko juu, imewekwa juu. And that's why in Christ we are not the same again. The Christ Jesus has exalted us, ametuinua kiwango kizuri. And lastly is Golan. Golan or Golan as a city of rich refuge. Golan means joy. Mtu ambaye ameumizwa anahitaji mahali ambapo atapata furaha. And that's why they could run to Golan, where somebody, someone, men and women, young people, ataweza kuregeshewa furaha yake tena. Mwanaume anahitaji furaha, mwanamke anahitaji furaha, kijana anahitaji furaha. Watu wameumizwa. Ulimwengu tulio nao wapendwa, the world we are in sio ulimwengu mzuri, ni ulimwengu ambao every time we are hearing the breaking news of death, the breaking news of mudslide, the breaking news of losing someone or beloved one. We need a city of refuge in your life. Praise the name of Jesus. Tunahitaji uwe mji wa kukimbilia. Are you ready? That is the question. Are we ready? Are you ready? Hii itahitaji Mkristo ambaye ameundwa vizuri na akaundika. Mama ambaye ameundwa vizuri na akaundika. Amesoma kitabu cha maisha ya Petro, kama vile amesoma mahali hapa. Wow, that lady who climbed all the lesson in maisha ya Petro. Tupigie makofi hata kama simjui. Aliclimb karibu lesson zote za maisha ya Petro na maisha yake. Na akina mbele asomee juu ya mke mwema, mwanamke na nyumba yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Ili anapoundwa hivyo aweze kuvutia wengine wakuje mahali yupo. Amen. Kwa wanaume vile vile wasome mambo ya Mungu, Roho Mtakatifu, mambo ya kanisa, uongozi na kiongozi na kadhalika, ili mwanaume huyu atakapoundika vizuri anaweza kuvutia watu. So how can we attract the world to our side? Young people, tumesoma mambo ya examining my life, bearing fruit and my freedom. You are free now, and your freedom is in Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Tupige Yesu makofi. And that's why AIC tuliweka mikakati ya kwamba sasa basi tusiwafungie wanaume wale wengine, tuwalete pamoja. Na ndio maana katika ushirika waume tukaweka wanaume, men fellowship, where mwanaume hata yule ambaye hajaokoka, Bwana apewe sifa, mradi tu ameoa, ako na mke halali ambaye ni wake, si mke wa pande ile nyingine. Mradi tu ameoa, hata kama hajaokoka. And I speak this as a superintendent ya mwanaume. Hata kama hajaokoka, anaruhusiwa kuingia kwa kikundi asome, ataokokea huko kwa kikundi. Bwana apewe sifa. Because CD, our aim ya kwanza ni to evangelize. And that is part of evangelism. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mradi tu ameoa, mama ameolewa, hata kama hajaokoka, mwalimu muingize pale asome, ajue neno, ataokokea hapo ndani, alafu mpeleke kwa mchungaji abatizwe na endelee mbele na kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. That is what we mean by wanawake na wanaume waingie katika kikundi ili wasome. Mradi tu ameoa, hata kama hana harusi, hajaoa kwa harusi, harusi itapata huko ndani. Wewe mwalimu una jukumu la kumuhimiza ili afikie kiwango hicho kizuri ambacho unahitaji afikie. How can we attract men outside the world outside? Just two things, alafu namalizia. Number one, live or by living the word. Attracting the world, kuvutia dunia, lazima uwe tayari kuishi neno. Live the word. Ishi neno. Hawa star wanasema mambo ngapi? Matano ambayo ametaja mahali hapo wale star. Sasa nimejua vifungu vya Biblia. Na akasema ukitaka kukua soma nini? That's two things. Ile umeongea mahali hapa ndio mimi nitahubiri. Number one, live the word. Number two, make a prayer your habit. Alafu nimemaliza mimi. Ile umeongea mahali hapa star ndio mimi naongea mimi. Attracting the world to us. Live the word. This means apply the biblical principles in your daily life to become a powerful transformation agent. Apply the biblical principles in your life, in your daily life, to become a powerful Agent. Hauwezi kubadilisha watu. Hauwezi kuwa mji mojawapo ya zile sita kama neno la Mungu haliko ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kuwa Mkristo ambaye anavutia watu like Hebron, like Bezer, like Ramoth, like Golan, those six cities. Hauwezi kuwa mji wa kukimbilia kama hauna neno ndani ya maisha yako. Na ndio maana as CED we say the word of God should be given the priority. Praise the name of Jesus. Men, women, children of God, watoto wa Mungu pamoja nami, tunahitaji kuishi katika neno la Mungu, because the word of God is what will help us katika maisha yetu. That is Hebrews 9:12. Maybe you can read later. Hebrews 9, not 9, 4. Hebrews 4:12. Psalms, Zaburi 119:11. Zaburi 119:11 and also Zaburi 119:105, ile ya cadet. Genesis 15:1-6 and lastly Joshua 1:8. Niweke hiyo nisome. Joshua chapter 1 verse 8. Tarejelea tena Hebrews 4:12, Psalms 119 verse 11 and verse 105, Genesis 15:1 to 6, and lastly Joshua 1:1-8. Joshua as a man anaambiwa, this book of law must not leave your what? This book of law, underline the word must. Bwana apewe sifa. Underline the word must. Because God knew ukikosea kujua neno mambo itaharibika. Think about it. Iwaze kila siku. Day and night. So you may be careful to do all that is written in it. Then all, say with me, all will go well with. God knew ya kwamba you cannot attract, hauwezi kuvutia mtu ukiwa Mkristo kama neno la Mungu haliko ndani ya maisha yako. You may receive many good things. Praise the name of Jesus. The other version says, you will prosper. I think it's NIV. And succeed. Thank you. Only then you will succeed. Men, women here, Wakristo wenzangu, I appeal kwetu sisi. If today we want to attract the world to our side, lazima tukubali ya kwamba neno la Mungu ikae katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. And that is what God is telling us today. Number two, make a prayer your habit. Make a prayer your habit. Do you want to attract people? Make a prayer your habit. Maombi. Na ndio maana tunaposomesha vikundi kwa CD, because I'm a teacher, I teach walimu na pia wanafunzi. Niko na darasa langu nafundisha kule katika kanisa, na pia niko na nafundisha walimu wengi kila mahali. Tunapofundisha watu tunawaambia watu kwamba devotion is part of the program kwa kikundi chako. Amen. Amen. Devotion should be part in your program. Iwe wasichana, iwe ya vijana battalion, iwe ya CYA, iwe ya wanawake, ya wanaume, vikundi vyote. Devotion is part katika program yako. Na hiyo mstari wa kwanza. Na imepewa mpaka muda wake wa kuelekeza watu. So, what am I saying? To attract people, kuvutia watu wawe upande wetu, we must as Christians make prayer become our habit. This is making a prayer becoming an essential, crucial and vital katika maisha yetu. Prayer does three things. Number one, prayer will deepen your relationship with God. Prayer will deepen, itatia mkazo uhusiano wako na Mungu wako. That is James 4:8. Nasema nikaribieni nami nitawakaribia. Also in Jeremiah 29 verse 12, nitafuteni na mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Prayer deepen uhusiano wako na Mungu. Number two, prayer reduces anxiety. Maombi inapunguza wasiwasi. Remember, kwa kikundi pale kuna mtu amekuja pale, maybe anafanya kazi in the company, amesumbuliwa na mambo mengi kule kwa kampuni, anahitaji mahali ambapo yote hayo wasiwasi itatokea. Watu wameambiwa kwamba kampuni itafuta watu kazi. There's a lot of anxiety katika maisha ya watu. They need someone who will pray with them. And that's why prayer reduces the anxiety. Inapunguza wasiwasi. Philippians 4 verse 6 and 7. I will give you peace that surpasses everything. Nitawapa amani iliyopita akili zote. Prayer, and third one, prayer enhance our spiritual strength. Nimekuambia kwamba mawili tu, sina mengi. Jinsi ya kuvutia watu wawe upande wetu. Just two things. Number one, live the word. Ishi neno. Number two, make a prayer your habit. And what does a prayer does? Prayer deepen, prayer reduce, and lastly, prayer enhance our spiritual strength. Wakati umesikia uko chini kiroho, hapo ndipo maombi inaweza kukuongezea nguvu mpya katika maisha yako. Praise the name of Jesus. Prayer reduces our spiritual, enhances our spiritual strength. Prayer enhances our spiritual strength. I'm done. Piga Yesu makofi. So as we pray together, as we finish up together, I just remind you, Mkristo mwenzangu, ya kwamba dunia tunayoishi, wapendwa, ni dunia ambayo Mambo ni mengi sana. Kina mama kule wanahitaji msaada, wazee wanahitaji msaada, vijana wanahitaji msaada. Wanahitaji mtu ambaye ataenda kuwazungumzia, and this person must be able to attract them. Na ili vutia hao watu upande wako, Mkristo yote, neno la Mungu iwe na msingi katika maisha yako. Jambo la pili, maombi iwe tabia yako ya kila siku. Tusimame pamoja as we finish up. Let's pray. Baba wetu, katika jina la Kristo, alibariki jina lako mchana wa siku ya leo. Asante kwa kutupenda kwa upendo wako mkuu. Asante kwa sababu ya kutuwezesha na kufika umbali huu tumefika. Asante kwa sababu ya uongozi wako umetupatia. Na asante kwa nguvu na uwezo. Nashukuru kwa sababu ya neno lako ambayo Mungu wetu umekusudia kuleta kwetu mchana wa siku ya leo. Wapendwa hawa wamesimama dhihirisho ya kwamba Bwana, kwa umoja huu tumekubaliana kuipokea. Yesu, neno lako likawe la msaada katika maisha yetu sote. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you. And now ninaomba kwa heshima sasa tumalizie kipindi cha mwisho cha graduation yetu. Tumesalia na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kupeana certificates, na ya pili ni kuwafuzisha rasmi kwa ajili ya masomo ambayo mmesomea. So haya yamesalia, then I return the program kwa CD to the church. Si namna hiyo? Bas. So hebu kidogo Anthony.